Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imepokea shehena ya vifaa vya dharura vya afya katika makao makuu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO ya Wizara ya Afya jijini Nairobi ili kuimarisha juhudi za kukabili athari za mafuriko yanayoendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Vifaa hivyo vinajumuisha dawa muhimu, vifaa vya uchunguzi na vifaa vingine muhimu vya afya ambavyo vinatarajiwa kuwafikia zaidi ya watu 5,000 waliokumbwa na mafuriko kwa kiwango kikubwa. Kwa mujibu wa maafisa wa wizara, vifaa hivyo vitasaidia timu za dharura kushughulikia changamoto za kiafya na kuzuia uwezekano wa mlipuko ya magonjwa. Wizara ya Afya imeelezea dhamira yake ya kulinda afya ya Wakenya na imewahimiza wananchi kuendelea kuwa waangalifu kadri mvua zinapoendelea kunyesha.
Flood situation often create conditions that facilitate the spread of waterborne and vector-borne diseases such as cholera, malaria, and other infectious diseases. They also increase the risk of injuries, trauma, and other public health emergencies. In response to this evolving situation, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments and partners, has activated emergency preparedness and response mechanism to ensure that communities at risk receive timely health services.
Beyond the immediate response, WHO is supporting incident management support teams with a comprehensive needs assessment to the overall impacts of flooding, both in terms of the current response and preparedness for anticipated future rainfall. We expect the results of this assessment to be ready next week, and this will provide essential guidance for allocation of resources and planning of subsequent response and preparedness activities.